Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi sana baada ya LADYNAA kuwa ameposti Zari Boss Lady wakichambana na jamaa anaitwa Peng wa huko Uganda. Walikuwa wakitupiana kwelikweli maneno ya hapa na pale. Tunafahamu Zari Boss Lady ni mtu wa shari, kimuendea vibaya na kujibu vibaya vile vile, kimuendea kwa uzuri anakujibu vizuri vile vile, au sio? Kama kuna video hapa ambayo LADYNAA ameweza kuposti, ambapo lengo lake LADYNAA tunafahamu ni kutaka tu kuonekana Zari ni mbaya. Vichambu vichambu vile anatukanwa na kwamba LADYNAA sio kwamba anamchukia tu peke yake Zari, bali kuna watu wengine pia hawampendi Zari. Unaona bwana.
Abantu gwe nga nakuwadde chance ongule for obwamalaya bw'ovuma abantu gwe nga nakuwadde chance ongule for a night. Can you afford me? Can you afford me?
I can't accept that.
Look at your life. Mwaddukira eyo okumanya mwaddukira eyo. You know what's happened to you guys? You end up n'ebikazi ebikadde kadde ebizungu ebyalemererwa somehow ensi.
Can it happen?
Osobola okuvuga Range Rover 68. Now this is real talk.
Now that is a miracle.
So walikuwa wakibishana hapo na nini. So LADYNAA akaja akaposti na kusema kwamba haya Waganda wanachambana, huyu bibi ana bahati mbaya, make kwanza hapo ni cheke. Sasa baada ya kuwa ameposti hiyo video, unaona comment za watu hapa ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba oh, kwa nini unaposti old video, post new video. Anasema kwamba nga akalakata mukwano gorita. Anasema kwamba totutama nawe, sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba she is not your level baby. Anasema kwamba tunampenda no matter what, punguza makasiriko, pumbavu wewe, tafuta hela na huyo kijaba mwenzio. Kila siku Zari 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 Zari, kwani hamna kazi zenu jamani? Kaachua urisi sawa, wewe una nini? Tunampenda hivyo hivyo jinsi ambavyo alivyo. Anasema unakosa nuru kisa wivu. Fyu. Anasema kwamba dada, safisha nyota kwanza. Zari the Boss Lady wape homa ya jiji baby, gari mpaka kwamba wape homa ya jiji baby girl mpaka wameze wembe wafe. We love you the way you are. Hao ni mashabiki bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema acha ujavidani. Ujavidani sijui maana yake nini. Kwa sababu kwamba mbona na wa president wanachambana jamani. Yakaja akasema kwamba anasemaje, wewe ni mwanamke mpumbavu sana, unaposti video za zamani ili kumbolo Zari Boss Lady. Anasema she is blessed, beautiful, happy life, rich and sweet. Anasema kwamba anasema wewe pamoja na uzee wako wote hata upake lipstick kwamba hata upake lipstick ya 3,000 ya Uganda. Anasema kwamba ndo uje hapa uposti old video ya miaka 3 iliyopita. Anasema she will never give you a platform again ya kumala. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba LADYNAA hata afanye nini hawezi tena akapatiwa platform na Zari Boss Lady. Yakaja akasema kwamba kiukweli wewe sasa hivi ndo umeshakuwa kabisa mchawi. Aisee, una wivu sana. Anasema kwamba maisha yako yameharibika, unafanya Zari ndo tatizo, she is busy. Anasema kwamba she is busy, anaonesha jinsi ambavyo ananunua magari kila siku ili nyie watu wenye chuki muweze kufa na roho zenu za kwa nini. Yakaja akasema kwamba you look like bad luck LADYNAA. Yakaja akasema kwamba you are getting all jealous Bambi, leave Zari Boss Lady alone. Yakaja akasema kwamba all the video for of, kwamba all the video of 3 or 4 years ago. Anasema kwamba yani wewe ni mjinga sana, unaweza ukawadanganya wajinga wenzio. LADYNAA, Zari hata hawezi kubishana na wewe. Zari ni mwanamke ambaye amebarikiwa, na hiyo ndo sababu inayokufanya uwe kichaa. Anasema kwamba kama kweli hujali kuhusiana na yeye basi acha kumposti. Anasema kwamba nataka kuona marafiki ambao kwamba nataka kwamba nilishangaa kuona marafiki ambao walikuwa wanaaminiana na Zari Boss Lady wakawa kinyume naye na kuanza kumbul kama hivi. Anasema kitu kimoja tu ambacho Zari Boss Lady kinamlinda ni Allah mwenyewe, na anasema Allah ndo atakaye mshusha na kumpandisha, lakini sio nyie. Mwingine pia akaja akasema kwamba hakuzidi wewe kistuli na mitege yako kama banio la unga. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyo ndo kiboko ya madonda sugu. Huyo akaja akasema wewe naye hebu tutolee ujinga hapa few. Anasema wanawake nyewe ni wanafiki, mna unafiki mwingi sana. Huyo akaja akasema na bado hadi utaokota makopo mwaka huu. Kiki ni Zari, hata Waganda wenyewe wanajua. Ukitaka kwenda mjini mguse Zari kama wewe hapo unavyofanya sasa hivi. Maana bwana kwamba hata Waganda wenyewe wanajua kwamba kiki ni Zari. Kwa sasa kwamba mwenye bahati mbaya wewe unahangaika na maisha yake, alafu mwenzio hana hata mpango na wewe sasa. Du, mwenye bahati mbaya nani hapo? Yakaja akasema kwamba may God bless you, na Mwenyezi Mungu pia akuponye kidonda chako. Kwa sasa kwamba wewe na kuhusu nini? Wewe ni Mganda. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba LADYNAA, please leave Zari alone please. Kama mahusiano yalivunjika then let it slide. Anasema kwamba na sio kukaa hapa na kuanza kumzungumzia vibaya mtu ambaye ulikuwa naye katika urafiki. Yeye akaja akasema hilo unateseka sana ise na lisula lako libaya. Kwa sababu kwamba kwani bado nahangaika na Zari mpaka leo. Kwa sababu kwamba ukimaliza kubweka njoo pewe nyumba ya bure kabisa ili uache kuishi store. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.